Member, Madam Sheila, who addressed all of them.
Jumla ya familia 24 katika kaunti ya Kitui ambazo jamaa wake waliuawa kwenye mzozo wa binadamu na wanyama pori kati ya mwaka 2014 na 2022 zitalipwa fidia. Waziri wa Utalii na Masuala ya Wanyamapori Rebecca Miano alikiri kwamba serikali itatumia jumla ya shilingi milioni 60.8 kulipa fidia kwa familia hizo. Alizungumza katika eneo la Magarini, kaunti ya Kilifi. Waziri huyo pia alisema kwamba suala la mzozo kati ya binadamu na wanyamapori limesalia changamoto katika kaunti ya Kilifi, huku zaidi ya visa 1300 vikiripotiwa tangu mwaka 2021 na kusababisha maafa, majeraha pamoja na uharibifu mkubwa wa mazao shambani.
Katika hii maneno ya fidia tumeanza mpango wa kidijitali ama teknolojia ili tuweze kufanya malipo kwa haraka. Mtu akiathiriwa aweze kupiga ripoti yake kwa kidijitali na itafika haraka, na wakati wa kulipa tutafanya haraka, na pia tutaondoa ukora hapo katikati ili tuzuie wale ambao wanatuma ripoti na kumbe hawakuathiriwa.
Kisii Simba Arati.